Storybook. Powered by Pepsi.
Uhali gani msikilizaji wa Wasafi FM? Wakati mwingine ni raha nikikusabahi kwa maamkizi ya Kiswahili fasaha kama hivi. Ujana ujana huu kuna muda tunaupunguza kidogo. Karibu kwenye The Storybook, na ninachokisoma mbele yangu ni kurasa nzito za habari za bahari ya kutisha zaidi duniani. Inaitwa Bahari ya Shetani, The Bermuda Triangle. Wote tunafahamu kuwa yule shetani aliyelaniwa kwa kumletea Mungu kiburi yu hai na yupo hapa duniani anapiga mishe zake za kila siku, na hata sasa hivi hapa inawezekana shetani mjalaa na kalapozi maeneo fulani anasikiliza The Storybook. Tukisema shetani ana nyumba tutakuwa tumempendelea sana. Umeshawahi kujiuliza kuwa geto la shetani liko mitaa gani? Je, umeshawahi kusikia kuhusu bahari ya shetani iitwayo Bermuda Triangle? Hii ni sehemu ya bahari ambaye kwa kipindi cha miaka 74 sasa katika eneo hili zimepotea jumla ya meli 300 na ndege 75. Vyote vimemezwa na kupotelea katika kina cha kutisha cha bahari ya shetani, The Bermuda Triangle. Jumla ya roho zaidi ya 1000 za watu wazima mpaka vitoto vichanga zimefia na kutitia huko kwenye kina cha bahari hiyo ya shetani. Yaani ndege au meli ikijichanganya na kukatiza hapo panapoitwa bahari ya shetani, basi ndege au meli hiyo itapotea na haitaonekana tena ng'o.
Mayday, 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 Shamrock 12 Golf, engine failure. Climbing straight ahead.
Shetani bwana, shida yake sio mwema, sio mstaarabu, na shetani ni kivuruge, anapenda kuvuruga mambo. Sasa leo tutazama kwenye hii bahari ya shetani, The Bermuda Triangle. Nikupe mikasa ya kutisha iliyotokeaga huko bahari ya Atlantic panapoitwa nyumba ya shetani. Mwaka 1992 yule mpelelezi wa kizungu aliyekuwa akisafiri baharini kuichunguza dunia na kugundua maeneo mapya, Bwana Christopher Columbus alipita eneo hili la Bermuda Triangle. Lakini cha ajabu akashtushwa sana alichokiona hapo. Akaona eneo hilo lilikuwa na mwanga wa ajabu umetanda angani. Yeye na waliokuwa kwenye meli yake matumbo yakaanza kuwasokota, wakatetema kwa hofu. Ghafla akaona kutokea huko angani kwenye mwanga mkali vinashuka vimondo kwa kasi ya ajabu na kuangukia katika eneo hilo la bahari ambalo tunaamini limelaaniwa. Tunaliita nyumba ya shetani, The Bermuda Triangle. Christopher Columbus anasema alipofika tu eneo hilo la kutisha, kwanza dira yake iliyokuwa ikimwongoza njia ikaacha kufanya kazi. Meli yake ikakatiza kwa miujiza tu ya Mwenyezi Mungu katika bahari hiyo ya kifo, eneo lenye madimbwi makubwa na makali, upepo mkali na vimbunga vya kushtukiza. Christopher Columbus aliporudi kwenye safari hii, akaja na kuisimulia dunia juu ya maajabu ya eneo hilo, kila mtu akashangaa. Basi wasafiri wengine na wavuvi nao wakapata tamaa, wakaanza kusafiri kwenye bahari hiyo, wakakutana na mikasa ya ajabu wanapopita eneo hilo. Meli nyingi zikapotea eneo hilo na haikuonekana hata dalili ya wapi zilipozama meli hizo. Hawa wasafiri na wavuvi wa bahari hii ya Atlantic wakaanza kutoa ushahidi kwenye hadithi ya Columbus. Wakasema eneo hilo alilopita Christopher Columbus kuna kisiwa cha laana. Unapokikaribia tu kisiwa hiko, basi jua umekikaribia kifo, kwani utapotea katika mazingira yasiyoeleweka na hautaonekana tena. Nyumbani kwenu watazika viatu vyako tu. Kwanza, sifa kubwa ya kisiwa hiko ni kwamba muda wote kimetawaliwa na vimbunga na gharika nzito za ghafla ghafla. Hiko kisiwa ndiyo kinaitwa Bermuda. Kwa hiyo tangu miaka hiyo ya 1400 habari za visa vya bahari ya shetani zikawa ni hadithi tu ambazo watu walizisikia, lakini wakazichukulia poa. Mfano, mwaka 1872 kilitokea kisa cha kutisha cha meli ya Kimarekani iitwayo Mary Celeste. Meli hiyo ilikuwa ikisafiri ikiwa imebeba abiria 10 tu, na kwa bahati mbaya meli hiyo ikakatiza hapo kwenye bahari ya shetani. Matokeo yake siku moja ikakutwa ikielea baharini ikiwa imebaki tupu, haina hata abiria mmoja kati ya wale wote 10. Abiria wake wote wakawa wamepotelea katika bahari hiyo ya shetani na hawajapatikana hadi leo, na wala haieleweki ni nini kiliwakuta mpaka wakazama wao na meli ikabaki inaelea yenyewe tu. Lakini hadithi kama hizi zinachukuliwa poa. Shetani akaona sasa ngoja ni wachape tukio zito litakalowajulisha kuwa kweli hayo maeneo ya kisiwa cha Bermuda ndiyo maeneo yake ya kujidai.
Kwa jinsi ninavyoanza kumfahamu shetani, inaonekana yeye anapenda kushobokea maisha ya watu, anatusukumia kwenye madhambi, ila yeye ukimletea shobo kupita maeneo yake ya kujidai anakumaliza. Mikasa ya Bermuda Triangle ilianza kuvuma duniani kote kwa tukio la Disemba 5 mwaka 1945 pale ambapo lilitokea tukio la maajabu. Ndege tano za jeshi la Marekani maarufu kama Flight 19 zilizokuwa katika mazoezi zilipotea eneo hilo la kimaajabu. Ndege hizo zilianza mazoezi yake majira saa 10 jioni. Ilipofika mishale ya saa 2 usiku hivi ndio ghafla zikapotelea kusikojulikana baada ya kuingia eneo la bahari ya Shetani la Bermuda Triangle. Kabla ya kupotelea eneo hili, nazo dira zake zilipoteza uwezo wa kufanya kazi kama ilivyotokea kwa meli ya Christopher Columbus. Jeshi la Marekani likastuka, likafanya haraka kutuma ndege nyingine kwenda kufanya uokoaji. Hiyo ndege ya uokoaji ikachukua dakika 20 tu kujiandaa na kuingia kwenye kiza cha mawingu kuwasaka wenzao waliopotea. Lakini hata hivyo, ndege ambayo ilitumwa kwenda kuwaokoa nayo ilipofika saa 1 na dakika 47 usiku ikapoteza mawasiliano na ikapotelea katikati ya kiza cha bahari hiyo ya Shetani. Kwa usiku huo mmoja zikawa zimepotea ndege 6 za jeshi la Marekani. Haijulikani kama ndege hizo zilivutwa na kumezwa na hiyo bahari ya Shetani au labda zilipotelea huko huko juu kwa juu kwenye wingu zito la bahari hiyo ya Bermuda. Wamarekani wakatumia vikosi vingi na vya kila aina kulichunguza tukio hilo la kupotea kwa ndege zao 6 za kijeshi, lakini mpaka hii leo hawajapata majibu. Shetani akaona pigo hilo halitoshi. Machi mwaka 1918 akawatandika Wamarekani kwa pigo lingine la kuzamisha meli yao kubwa ya kijeshi USS Cyclops. Hii meli kubwa sana ilisafiri kutokea Brazil kuelekea Marekani, lakini ilipokuwa ikikatiza hapo panapoitwa bahari ya Shetani, nayo ikapotea. Tena ikapotea na watu 309 wote waliokuwepo humo. Na hii inatajwa kuwa ndiyo ajali kubwa zaidi kulikumba jeshi la maji la Marekani. Na kinachowachanganya zaidi wanasayansi ni kwamba meli hizi hazijulikani kama huwa zimezama au zimepoteaje. Kwa maana hata wakienda kupiga msako wakazama mpaka huko chini kutafuta angalau hata mabaki ya meli hizo, huwa hawakuti chochote. Isipokuwa kwa baadhi ya meli chache mno ndio baadaye hukutwa mabaki yake chini ya bahari hiyo, na hapo huwa inakuwa ni muda mrefu umeshapita tangu ilipotokea ajali yenyewe. Bahari ya Shetani sio kwamba inapoteza vitu kwa kuvimeza tu kwa maji yake. Yani hata ukipita na ndege juu katika eneo hilo, bado shetani inaaminika lazima atakuchapa tukio. Mwaka 1991 ndege ya kivita yao hao hao wa Marekani ilikuwa ikiitwa Grumman Cougar Jet ilikutana na kimbembe cha bahari ya Shetani. Ndege hiyo wakati inakatiza katika eneo hilo la Bermuda Triangle ilikutana na mawingu mazito na radi kali. Kulikuwa na hali ya hewa mbaya sana, hivyo rubani John Verd akaamua kuipandisha ndege yake mbali juu zaidi ili kuyakwepa hayo mawingu mazito. Basi hilo ndiyo likawa kosa lake.
Mayday, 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 Shamrock 12 Golf.
Alipopandisha tu ndege yake juu na ndio akapotea kwenye rada, na ndege hiyo haijapatikana tena mpaka hii leo. Mamlaka ya anga wakachanganyikiwa, hawakuamini walichokishuhudia jinsi ya ndege hiyo ilivyopotea. Inaaminika ndege hiyo haikuanguka baharini, bali ilipopanda juu ikapanda kupitiliza mpaka ikatokea nje ya dunia. Sasa kuna siri gani iliyojificha katika eneo hili ambalo dunia inaita bahari ya Shetani? Sayansi inashindwa kutoa majibu mazito ya mauzauza yote yanayotokeaga katika bahari ya Shetani ya Bermuda Triangle. Hili jambo la bahari ya Shetani ama the Bermuda Triangle sio kwamba ni hadithi tu ya zamani. Mpaka hivi leo bahari hiyo inaendelea kufanya maajabu ya kupoteza meli na ndege zinazopita hapo. Hapa juzi tu Mei 15 mwaka 2017, dada mmoja tajiri aliyeitwa Jennifer Blamin akakodi ndege yake binafsi, akapanda humo na vitoto vyake viwili vya kiume. Wakaanza safari saa 5:30 asubuhi kutokea Puerto Rico kuelekea Florida, Marekani. Lakini masikini ya Mungu hawakufika Marekani, wakapotelea kwenye anga ya bahari ya Shetani. Siku ya pili, yaani kesho yake, kwenye visiwa vya Luthra huko Bahama, vikaokotwa vipande vichache sana vya mabati ambavyo viliaminika kuwa ndio mabaki ya ndege hiyo, lakini abiria wake wote watatu na rubani wao hawajaonekana hata kamba za viatu vyao.
Hizi zote ni simulizi zenye ushahidi na si porojo, na bado wanasayansi wanatoa majibu mepesi kuhusu hii bahari ya shetani. Kwa zaidi ya miaka 74 sasa, dunia imekosa majibu kuhusu hili chimbo la shetani aliyemwasi Mungu Lucifer. Tunaposema ni shetani ndiyo anatenda dhambi ya kuua watu kila siku katika hiyo inayoitwa bahari yake, wanasayansi wanatucheka. Wanasema hizo ni akili za kitoto. Sasa tunapowaomba wanasayansi watupe majibu yao ya kikubwa, basi wanaingilia kushoto, wanatokea kulia, wanatupa majibu mepesi. Lakini imekatika zaidi ya miaka 50 wakiwa wanakesha na uchunguzi. Wanasayansi wa chuo cha Southampton, Uingereza, wanasema meli zinapofika hapo huwa zinazamishwa na mawimbi yenye nguvu makali makubwa yenye urefu wa mita 30, yaani mawimbi makubwa yenye urefu mithili ya mnazi. Sasa kama sababu ni haya mawimbi tu na hakuna mambo ya kishetani, jiulize na kwa nini meli zingine hukutwa watu wake ndio wamepotea, lakini zenyewe zinabaki tupu zikielea juu ya maji bila ya kuzama. Mfano, si unakumbuka nilikwambia juu ya kisa kilichotokea mwaka 1872 cha meli ya Kimarekani ya Mary Celeste ambayo ilikutwa ikielea katika bahari ya Shetani, lakini ndani ya abiria wake wote walikuwa wamepotea. Sasa je, mawimbi yaliwazoa abiria yakazama nao chini, halafu meli inaelea juu? Swali hili linaipa sayansi majibu ya kigugumizi. Na pia kwa mfano zile ndege sita za jeshi la Kimarekani zilizopotea katika eneo hilo ule usiku wa Disemba 5 mwaka 1945, ripoti zake zitakupasua kichwa. Utagundua hii bahari ya Shetani ina vitu vingi vya siri ndani yake. Ujue kwa mujibu wa jarida la American Legend la April mwaka 1962 linasema kuwa ripoti ya jeshi la Marekani kuhusu ajali ya kupotea kwa ndege zao sita za jeshi Flight 19 inasema kabisa kuwa ndege zao za jeshi ziliyayukia angani. Tena wakaandika kabisa kuwa zikaenda kuangukia kwenye sayari nyingine iitwayo Mars. Sasa kama jeshi la Marekani limeandika hivyo kwenye ripoti yake, jua hapo kuna kitu kilicho tofauti na dunia hii tunayoijua mimi na wewe. Kwanza, kama hujui, fahamu kuwa jeshi la Marekani linahusishwa sana kufanya kazi na viumbe fulani wa ajabu wanaoishi huko nje ya dunia, aliens. Si ajabu aliens ndio walioleta habari kuwa hizo ndege zilipokumbwa na kimbunga cha bahari ya Shetani ndio zikaenda kutupika huko mbali nje ya dunia. Lakini pia jiulize, kama sababu ni mawimbi tu, ni kwa nini meli na ndege zikifikaga hapo huwa zinapotea ghafla kwenye rada? Kwenye hilo wanasayansi wanakaa kimya, wananuna, hawataki kutoa majibu. Hata ukiwauliza pia ni kwa nini dira zinazoongoza meli na ndege zikifika hapo zinapoteza uelekeo na zinashindwa kufanya kazi, wanasayansi pia wanasema kuwa hapo kwenye bahari ya Shetani kuna kuwaga na kimbunga cha mara kwa mara. Tena kimbunga chenyewe sio cha kawaida kile kinachokuwaga na mwelekeo mmoja, bali hapa upepo wake huvuma kwa nguvu tokea pande tatu tofauti. Na kimbunga hiki kikikutandika, ni lazima meli au ndege itazamishwa hata kama ni kubwa kiasi gani. Sasa hili swala la bahari ya Shetani kutawaliwa na kimbunga, ukute ndio laana yenyewe sasa aliyopewa Shetani. Maisha yake yote huku duniani yeye anachapwa vimbunga tu ili akome ubishi. Alafu ni kujuze zaidi wasilolijua wengi ni kwamba hizi bahari za Shetani ziko mbili duniani. Maarufu zaidi ni hii iliyoko pwani ya Marekani, na bahari nyingine ya Shetani iko katika eneo la bahari ya Japan. Maajabu ya bahari hizi mbili ni kwamba zimekaa latitude moja, yaani zimekaa katika usawa mmoja wa pande mbili za dunia. Yaani unapokuwa katika bahari mojawapo ya Shetani, basi ukizama mpaka chini yake kabisa na unaweza kuitoboa dunia utoke upande wa pili, basi utaibukia kwenye bahari nyingine ya Shetani. Na kingine kinachowatia wasiwasi zaidi ni kwamba eneo la bahari za Shetani zinapotokeaga ajali pamekaa kwa kujichora pembe tatu. Na alama ya pembe tatu ni kama tujuavyo, ni miongoni mwa saini ama nembo kubwa na maarufu zaidi ya Freemasons. Yawezekana kuna uhusiano hapo kati ya bahari ya Shetani na hawa Freemason. Lakini wanasayansi wanaendelea kututafutia majibu ya mambo haya yote. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii ya Bahari ya Shetani, The Bermuda Triangle. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Jamal April, na mimi hapa naitwa Mtiga Abdallah, The Real Deal. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo moja, Mtiga Abdallah.
The Storybook, powered by Pepsi.